Harmonize anadai kwamba kwa sasa bado kabisa hazifikirii tuzo za kimataifa, tuzo kama Grammy na BET. Ameandika hii wakati ambapo alikuwa akimjibu mmoja ya shabiki alikuja kucomment kwenye posti zake, na kama unamfollow Harmonize utafahamu kwamba sasa hivi amekuwa akizungumza na kuandika sana kuhusiana na tuzo za muziki za hapa nyumbani Tanzania ambazo kwa mara ya kwanza kabisa zimefanyika mwaka huu. Aliandika tu, "It was a dream. Happy to see Tanzania Music Awards back. I don't need Grammy and BET and all international awards. If I don't win this, start from home. Hashtag TMA 2021 triple best. Niombeeni tu kichwa kikae sawa, then tukutane TMA 2022." Na hapa anachokimaanisha ni kwamba ilikuwa ni ndoto na amefurahi kuona kwamba tuzo za muziki Tanzania zimeweza kurejea. Yeye kwa sasa hahitaji kabisa Grammy wala BET na tuzo zozote zile za kimataifa, kwa sababu kama asiposhinda tuzo za nyumbani basi haina maana hata kuzipigania hizo tuzo za kimataifa. Na anasema kwamba wamuombee kichwa chake kikae sawa tu and then tukutane tena kwenye tuzo hizi za hapa Tanzania mwaka ujao. Kuna huyu shabiki anaitwa Evinina 16 alikuja hapa kucomment kwa kuandika, "You don't need Grammys because your dream is small." Harmonize akaja kumjibu, "It's better your dream small and get bigger. What if your dream bigger ukose hata hicho kidogo? Tumia akili. Yes, Grammy and BET will come. I just need 3 years. But being king in my own kingdom, it's so special. I'm a champion." So hapa anamjibu ushabiki kwamba ushabiki alimwambia kwamba huhitaji Grammy kwa sababu ndoto yako ni ndogo, yani hauoti ndoto kubwa. Na Harmonize akamjibu kwamba ni vizuri kuota ndoto ndogo na upate ndoto kubwa. Vipi kama utaota ndoto kubwa alafu ukakosa hata hicho kidogo? Tumia akili. Yes, nazihitaji Grammy na BET, lakini zitakuja, I mean, anahitaji miaka 3 ili kuweza kufikiria kushinda tuzo kama hizo, ila kwa sasa ni vizuri kuwa mfalme nyumbani, na ndio maana hapa anasema "but being king in my kingdom", kuwa mfalme kwenye himaya yangu, it's so special, I'm a champion. Yani ni kitu ambacho anakiona special sana kama atashinda tuzo za hapa nyumbani, kwa sababu hii ndo kama kingdom yake. Kwa hiyo akifanya vizuri hapa, basi kwake yeye ni kitu bora zaidi kabla ya kufikiria kupambana na matuzo ya Grammy, BET na tuzo nyingine za kimataifa. Ni mtazamo wake na ndo hicho ambacho pengine anakipanga, na anasema kwamba anahitaji miaka 3 kuhusu kuanza kufikiria masuala ya kushinda Grammy na BET. Anyway, najua utapenda kusema kitu kutokana na hiki ambacho Harmonize amekiandika. Fursa unayo kupitia sehemu ya comments hapo, lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kupitia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.